Mwanadamu hatakiwi kukosa kusikia masomo haya katika ujumbe ambao usipousikia mpaka kuondolewa kwa ulimwengu kunafika, utakuwa umefanya jambo baya na utakuwa umeingia hasara, ni kutosikia ujumbe huu. Narudia tena, nafundisha kwa habari ya unyakuo na ufufuo. Ni muhimu kanisa lolote ambalo linadaiwa au linadai ya kwamba linamcha Mungu, ni muhimu lielewe kwa habari ya unyakuo na ufufuo. Ni muhimu kila anayesema ameokoka, kila anayesema anaenda kanisani, kila anayesema anamwimbia Mungu, ni muhimu aelewe kuna kiitwacho unyakuo. Nimesema unyakuo ni tukio la mara moja ambalo linakuja ghafla mara baada ya parapanda kulia, baada ya parapanda kulia, baada ya parapanda kulia, baada ya parapanda kulia. Parapanda ni sawasawa na anayesema saa fulani nitaamka. Parapanda ni sawasawa na wale ambao ni wachezaji wa mpira wako uwanjani, wakisikia filimbi wanageuka kumwangalia refa anasema nini, na saa ingine filimbi ikilia wanajua refa anamaanisha nini. Sasa kanisa limewekewa filimbi. Sio kama leo nachongea hapa. Ni muhimu sana kukaa kwa akili uliyookoka. Yaani kama ni wakati wa kumtumikia Mungu ni huu wa sasa, kama ni wakati wa kutubu sana ni huu wakati wa sasa. Ukifanya mchezo unasalia kwenye ulimwengu huu na hukumu ya milele na kuchukua. Nilikuwa naongea na Mungu hapa asubuhi. Kwa nini Mungu ananipa ujumbe? Akaambia, mwanangu, saa imefika, muda umebaki mchache, halafu kanisa limelala. Sasa ni muhimu sana uyajue haya, ili saa unapotea uwe unaelewa kwamba njia anayokwenda ni njia namna gani. Kwa sababu leo umefika wakati watu wanabembelezwa kwenda kanisani, unafika wakati saa ya kuomba watu wanabembelezwa, mpaka watu walazimishwe, mpaka watu wasukumwe sukumwe, mpaka watu walazimishwe, mpaka watu waambiwe. Hawana uhiari wao wenyewe, hawana ulazima wala ratiba waliojiwekea kwamba mimi nitaomba, mimi nitafunga. Kufunga hawafungi mpaka ratiba ya kanisa. Watu hawasomi neno mpaka mchungaji aseme soma. Waimbaji hawaimbi mpaka mchungaji aseme tuimbe. Na saa ingine makanisa haya ya leo hata yani usipotangaza jamani, watu wakuja kusafisha kanisani waje, hawaji. Kuna uchafu madhabahuni mpaka useme. Sasa ni muhimu uelewe unyakuo na ufufuo, namna unavyokuja kukamata ulimwengu na watu watakavyohukumiwa na kuteswa. Nimekuambia unyakuo ni tukio la mara moja ambalo swala unyakuo linahusu kanisa peke yake. Unielewe vizuri. Naposema unyakuo ni kitu kinachohusu kanisa peke yake na kinautahadharisha ulimwengu na uovu wao. Ole atakayekutwa kwenye uovu, ole atakayekutwa kwenye dhambi, ole atakayekutwa kwenye uasi, ole atakayekutwa kwenye ulevi, ole atakayekutwa kwenye wizi, ole atakayekutwa kwenye zinaa. Kwa nini kuna unyakuo? Na huo unyakuo unawanyakua kwa ajili ya nini? Huo unyakuo unatupeleka wapi? Ule unyakuo umetengenezwa kwa ajili ya kusudi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Katika nyakati hizi ambazo ziko mbele yetu, saa yoyote kuanzia sasa navyosema, saa yoyote kuanzia sasa navyosema, saa yoyote kuanzia wakati huu ambao naongea, kanisa linatakiwa liondolewe kwenye uso huu wa dunia mara moja, kwa sababu ziki kuu inakuja na imeanza kuja, imeanza kutokea, yaliyoandikwa yameanza kutimia na ametimia mambo mengi. Wewe usiyesoma Biblia nakupa pole. Ndio maana saa ingine ukikosea saa ya kutubu, watu wanatubu kama walevi. Yaani anaona alichofanya kama ni kitu cha kawaida. Anaweza akatenda dhambi hiyo akasema kesho si ibada, naenda kutubu. Unafanya makosa, unachelewa na itakugharimu mwenyewe. Yaliyonenwa kwenye Biblia yanatimia, kwamba zile nyakati za mwisho kutakuwako haya, zile nyakati za mwisho kutakuwako haya. Mkianza kuyaona haya, iwe ishara ya kuwajulisha. Hasa hivi ule mfumo wa mpinga Kristo wa 666 wa dola moja ya Rumi ambayo inakuja kutengeneza Umoja wa Mataifa kuwa serikali moja imeanza kutengenezwa na inaanzia Marekani, ambako Trump sasa hivi anaanza kutimiza mikakati. Ndio unaongea sasa na kufungua macho na akili ufunguke. Trump sasa hivi anaanza kutekeleza ule mkakati wa Umoja wa Mataifa ili 666 ije ulimwenguni. Sasa ili uelewe kama michakato hiyo na maandalizi hiyo yanatengenezwa, uelewe katikati ya hiyo michakato kanisa linaenda kubebwa, kwa sababu kama wameanza misheni hiyo, elewa, na misheni hiyo haitatimia kabla kanisa lijaondolewa. Maana yake wanapoanza misheni hiyo ni kanisa lisuke kwamba saa imefika. Saa ingine ile mipango unayopanga kwa ajili ya biashara itafika. Saa ingine ile mipango unayopanga watoto wako wakawe marais baadaye, wakawe marubani baadaye, wakawe na magari baadaye, wakawe matajiri baadaye, saa ajabu hawatafika. Ni saa ya kukaa vizuri na Mungu, maana yaliyonenwa yanatimia, mengi yametabiriwa yanatimia. Vita ya mataifa kwa mataifa imenenwa, inatimia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo inasema mto Frati utapigwa, mto Frati utakauka, ukishakauka mto Frati, ili uache njia mataifa Gogu wakafanye vita. Kuna Gogu na Magogu, hii bado, ila kuna Gogu. Hii Gogu tayari ndio Irani na mataifa mengine wanaopigana vita, ndio inatimia. Frati imeshakauka. Iliyo neno kwenye Biblia, Frati tayari imeshakauka, imeacha njia, Frati ishakauka. Sasa hivi ni mataifa ng'ambo ya huku ng'ambo ya huku wanapingana. Oh, nyinyi ndio umekuwa chanzo cha kukausha mto Frati kwa sababu mliweka mabwawa, kwa sababu mliweka viwanda, kwa sababu wanatumiana. Angalia Israeli inavyoharibiwa. Wanafunzi wa Yesu wanamfuata Yesu, wanamuonyesha miji ya Yerusalemu na hekalu na vinara vyake. Wanamwambia mwalimu, angalia hapa, mwalimu, angalia kule. Yesu akaambia, hamuyaoni haya? Nawaambia ipo siku inakuja, nayo imekwisha kuja, hapa halitasaliwa jiwe juu ya jiwe. Niulize, yale aliyoyasema Yesu yako wapi? Yale ambayo wanafunzi walimuonyesha Yesu, angalia, hekalu limeshavunjwa, vinara vimeshavunjwa, makanisa yameshavunjwa. Wanamfuata sirini, wanamwambia mwalimu, ni nini ishara ya kuja kwako? Tuambie ni nini ishara haya ya kusema. Akasema, mtakapoyaona haya, elewa ule mwisho umefika.
Yale ambayo wakina Musa walitabiri hayakutokea wakati wao, walitamani wayaone yakitokea, lakini sio kwa wakati wao, hayakuamriwa yatokee kwa wakati wao. Yale ambayo wakina Isaya waliyatabiri wakasema ya kwamba tunatamani tuione kwa macho, Mungu akamwambia Isaya, andika hayo maneno yatie muhuri, maana si kwa wakati huo, ni kwa wakati ujao. Walitamani wayashuhudie. Ile saa ambayo Mungu anaongea nao, anawaambia ya kwamba kutakuwa na maarifa baadaye, kutakuwa na maarifa ya baadaye. Saa hiyo hakuna gari lolote la kutembelea, anasema kutakuwa na maarifa baadaye. Saa hiyo hakuna hata simu za kupigana wapi na wapi. Wao walitamani wayaone haya maarifa, lakini hawakuyaona. Sasa hivi unashika kidude kama hichi, unaweza kuongea na mtu aliyoko China. Wao walikuwa waelewi. Saa hiyo Mungu anawaambia kutakuwa na maarifa baadaye, hawakuyaona haya mambo. Mungu anawaambia, tieni muhuri siku wakati huo. Walitamani waone meli inapita katikati ya bahari, hawakuona hayo mambo. Saa hiyo hapana umeme, ni giza. Wanatumia mwenge kuwasha, wanatumia vilinga vya moto kumulika. Sasa hivi kila mahala pametapakaa nuru ya umeme. Walitamani kuyaona hayo, lakini Mungu akamwambia si wakati wenu. Leo nachongea hapa, leo nachongea na Mungu akupe masikio sana ya kusikia. Na Mungu akupe masikio sana ya kusikia mwanangu, akupe masikio sana ya kusikia katika maeneo, katika somo ambalo sitalifundisha kwa mchezo na sitamani ulielewe kwa mchezo ni hili, maana kosa vyote, heri uwe maskini, lakini sio hili. Hili sitalifundisha kama ulivyozoea na kufundisha, maana limebeba roho yako, limebeba hatima yako, limebeba maamuzi yako, limebeba uende wapi, limebeba watoto wako uende wapi, limebeba mme wako aende wapi. Hadi ibada usifikiri utaenda naye. Hawana umuhimu, hawaoni umuhimu wa ibada, usifikiri wataenda nao. Ni wazazi hawataki kumtumikia Mungu, usifikiri wataenda kwa sababu wewe umeokoka. Waonee huruma sasa hivi, wakati ule hakuna huruma juu yao. Lia kwa Mungu wakati huu, baadaye hakuna nafasi. Mto Frati umekauka. Alinenwa kwenye Biblia, ili uache njia, mataifa yakafanye vita, majeshi yapite hapo. Sasa hiyo anatabiriwa hayo, hakuna helikopta zinazopita angani. Wakina Danieli wakatabiri, akasema ile siku ya mwisho mtaona chukizo la patakatifu. Yesu akarudia hilo neno kwenye kitabu cha Mathayo akasema, mtakapoliona chukizo la patakatifu mwelewe wakati umefika. Leo yanaonekana kwenye madhabahu, watu wanaogeshana madhabahuni, kwenye madhabahu. Si ni pasa, si ni nabii, yuko kwenye madhabahu, mabinti wanakuja uchi, anawaogesha. Ndio chukizo la patakatifu, kwamba msipopategemea kuona dhambi inafanyika kwenye madhabahu, patafanyika mpaka hapo. Si watu tu nyumbani mwao, tembea uchi njiani, watakuja uchi mpaka kanisani. Simama mwenyewe kwenye wokovu. Narudia tena kusema habari ya wokovu, mama, dada, simama mwe, simama mwe, simama mwe, simama mwe, simama mwe. Narudia tena, simama mwenyewe. Waliookoka kama wanavyosema wameokoka, wameacha njia. Nilikuwa napitia takwimu ya wachungaji na wahubiri ambao wamemwacha Mungu. Wengine akili yangu haikuwahi kutegemea wale ambao tuliwaamini na wale ambao tulifuata njia yao tukasema hao ni watu wa Mungu, wameanza vizuri. Siamini mpaka najiuliza hivi, na huyu naye.